Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwa na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi akupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club, unafahamu kwamba hapa katikati kulikuwepo kama na mapumziko fulani hivi ambao waliweza kushuhudia klabu ya Simba walikuwa kama kuna mechi ambazo walikuwa wameweza kutulia kwanza na Young Africa, na wao unafahamu kwamba wanashiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao na yeye pia leo wanacheza. Kumbuka mnyama Simba leo alikuwa uwanjani mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, mwendelezo huu kwenye zile mbio za kuweza kuwania zile alama tatu muhimu. Leo kulikuwa kuna mchezo muhimu kabisa, big match tunaweza kusema kwa namna hiyo, mchezo kati ya Singida Big Stars dhidi ya Simba, Simba akiwa ameweza kualikwa kule Liti mkoani Singida. Sasa matokeo ya mchezo huo ni bao 1-1, Deus Kaseke akiweza kuandikia Singida Big Star, huku anazungumzia Peter Banda akienda kusawazisha, ngoma ikibakia hivyo mpaka dakika 90 ambapo zilikuwa zikichezeshwa na mwamuzi Heli Sasi. Sasa tutizame msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara unasomeka vipi, kuanzia zile nafasi ambazo kila mmoja angependa kujua timu yake inashika nafasi gani. Nafasi ya 16 yupo EF akiwa na alama 5, nafasi ya 15 Polisi Tanzania akiwa na alama 6, nafasi ya 14 Dodoma Jiji akiwa na alama 6, nafasi ya 13 yupo Coastal Union akiwa na alama 8, nafasi ya 12 sasa yupo Ruvu Shooting akiwa na alama 11, nafasi ya 11 yupo Kagera Sugar akiwa na alama 11, nafasi ya 10 yupo Geita Gold akiwa na alama 13, nafasi ya 9 yupo KMC akiwa na alama 13, nafasi ya 8 Tanzania Prison akiwa na alama 14, nafasi ya 7 Mtibwa Sugar akiwa na alama 15, nafasi ya 6 yupo Namungo akiwa na alama 15, nafasi ya 5 sasa yupo Mbeya City akiwa na alama 15, nafasi ya 4 yupo Azam FC, wazee wa lambalamba, yeye akiwa na michezo 9 amecheza mpaka sasa akiwa na jumla ya alama 17. Nafasi ya tatu yupo Singida Big Star akiwa amecheza michezo 10 ana alama 18. Nafasi ya pili yupo Simba Sports Club ana michezo 9 ameweza kushinda michezo 5 na ameweza kupata sare 3 huku akiweza kupoteza mchezo mmoja akiwa na jumla ya magoli 18 ya kufunga, magoli 5 ya kuweza kufungwa akiwa na alama zake 18, huku Yanga African yeye ana michezo 8 ana alama zake 20 akiwa amecheza michezo 8 tu akiwa ameweza kushinda michezo 6, ana draw 2, hajapoteza mchezo hata mmoja akiwa na mabao takribani 14 ya kushinda huku akiwa amefunga magoli 5. Simba Sport Club michezo yake inayofuata sasa kwenye ile tebo yake, mchezo unaofuata utapigwa Jumamosi ya Novemba 12 saa 1 usiku akiweza kucheza na EF. Unaweza kuona namna gani ambayo inavyoweza kuwa kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo ndio inavyoweza kusomeka kwa sasa.